Nimefika hapa Mheshimiwa Mbunge Kunambi kujiridhisha mkandarasi ambaye amepewa jukumu la kujenga hizi kilomita 62 ambazo umezihangaikia ukimsumbua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha mkandarasi huyu amejipanga ipasavyo kuhakikisha barabara hii inajengwa kwa mujibu wa mkataba, kwa sababu ninajua umekuwa mfuatiliaji mkubwa, wananchi wako wanaisubiri kwa hamu, na Mheshimiwa Rais kwa kuwajali wananchi wako ameshatoa fedha ili barabara hii ijengwe.
Mpaka sasa mkandarasi amekwisha mobilize mitambo michache kama tulivyokuonyesha kwenye karatasi, lakini ameleta wafanyakazi muhimu katika site ambao wanatakiwa kimkataba wawe 9, ameleta wafanyakazi watatu tu, na katika hao watatu mmoja peke yake ndio tumemuidhinisha, wengine wote anakaimu. Naomba kuwasilisha kwa ufupi.
Nataka baada ya mwezi mmoja mniletee taarifa ya kwamba mitambo yote iko site.
After 1 month or equipment.
All the equipment should be on site.
Okay. Okay, I understand.
Yeah, but you should know all these things. You have the contract, you have a copy and we have a copy.
Yeah.
This should not be news to you. Huyu ana miradi mingine mahali pengine.
Ndio Mheshimiwa Waziri, ana mradi Handeni Mafleta ile lot 1 kule na pia kilomita 20 ndio.
Ile ya kilomita 20. Si ndio huyu anasumbua na hizo kilomita 20, hakuna kinachoendelea kule.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Kumbe ndo wewe. You know my instructions for the road that you have in Tanga, 20 kilometers.
I know I was there that time with the secretary.
Yes, you are lagging behind by very far. Sikujua kama ndo huyu.
Ndio huyu, lakini pia ana mradi mwingine kule Sabasaba Sepuka Singida.
Na kule tulienda kumkabidhi nilivyokuja kwenye wizara.
Ndio.
Miezi mitatu haijafika kule Sepuka Sabasaba.
Ishafika,
Shafika.
Ehe, yuko katika hatua gani?
bado anasumbua sana.
Mnaona?
Bado anasumbua.
Huyu mkandarasi ana matatizo. Kwa hiyo mradi wa tatu.
Ni mradi ndio mradi wa tatu Mheshimiwa.
Ehe, mradi mwingine ni hiyo mitatu ambayo anayo hapa nchini.
Ndio kwa sasa ni.
Eh? Kuna